Wakati mimi nilikuwa ODM napambana na baba, tukatafuta tukateleza, hatukupata. Lakini nyinyi watu wa Marsabit mkapigia Mheshimiwa Ruto kura 2022. Tena naomba sana kwa heshima, 2027 mshikilie yeye, mshikilie yeye na kushikilia yeye, mnatingiza vidole mbili. Nataka nione ishara ya Mheshimiwa Ruto, vidole mbili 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 mbili. Naomba ni comment kitu ambacho waheshimiwa wamesema hapa. Mheshimiwa amenena mambo mengi, Mheshimiwa Lekuton, wewe mwenyewe ukitutuma, na pia narudishia wewe kwamba kile kitu ambacho utaleta bungeni kuhusu watu wa Laisamis, hesabu mimi mbele kwamba mimi nitakuunga mkono ili tuletee watu wa Laisamis ile ambayo inahitajika. Nikiwa hapa, mheshimiwa amehesabu kwamba polisi wapate nafasi kidogo. Tukingojea ile ya polisi kubwa, Mheshimiwa Lekuton, ng'ang'ana hapo OP, kuna shindanga hapo na nafasi mingi za watu wa NYS. Hao vijana waendelee, waende kwa kambi ya NYS, wa train hapo ili wakingoja kupata nafasi kubwa za jeshi na kuingia NYS. Mwisho, naomba sana kwamba Mheshimiwa Ruto ni mwanaume kamili. Akipeana wafugaji mambo ya ng'ombe kule kwetu Western, ametulinda katika mambo ya sukari. Na mimi na watu wetu wa Economic Lake Region Block hatutawacha yule mtu ambaye ameshika sisi kwa mambo ya miwa. Na mimi nafurahi Meja Teko umeguzia kwamba zoni yenu ya wafugaji 104 counties, I mean 104 MPs. Sasa ongeza zile 14 counties za Lake Region Economic Block. Unaona hiyo hesabu ile inasonga, kumaanisha kwamba 2027 sio kwamba Mheshimiwa Ruto atasukumwa namna hivi, hapana. Mheshimiwa Ruto ako na kura zinatosha kikapu, na sisi tutakuwa tunachangia yeye hapo 2027 asubuhi Ruto aingie ndani kwa muhula wake wa pili.